Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello my people, it's me your girl Lena. Bana, kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea kutokea na kina happen kwenye mitandao ya kijamii. Najua unatamani kufahamu ni kitu gani bwana. Ni penzi jipya. Penzi jipya ambalo sasa hivi inasemekana kuwa linaendelea kutrendi na lipo hot hot kwenye mitandao ya kijamii. Ni penzi la ndugu yetu, inalosemekana ni penzi la ndugu yetu Harmonize pamoja na Esma Platnumz kutokea lebo ya WCB. Bana, tuende tukamsikilize Maimartha. Mai ana vingi vya kuzungumza kutokana na hichi kitu kinachosemekana kuwa ni penzi. Tuende tukamsikilize na lipi la kuongea kwenye hili. Twenzetu. Bana, tumekutana na Maimartha wa Jesse. Mimi napendelea kumuita mama kutokana na ukinitazama kidogo kaumli kake na kangu, siwezi kumuita dada bwana. Mimi ni mama yangu, kwa hiyo nimeamua kumuita mama.
Kweli.
Na ni mwenyekiti wa taifa na mwenyekiti wa taifa kwenye crew nzima ya Chawa wa Mama.
Naam.
Tuko naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na Chawa wa Mama, lakini pia tutazungumza naye kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa Mai bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana, wanatujuza. Ni watu ambao wanatujuzaga sana. Mama, shikamoo.
Marhaba, karibu toto.
Mzima?
Mzima.
Unazidi kupendeza.
Asante, karibuni sana.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na watu wakasema, Mai mbona kama ana mtoto mwingine mdogo mchanga amejifungua nini?
Hapana. Mungu akipenda.
Walisema akipenda. Tunajiandaa kumpokea mdogo wetu wa mwisho.
Bado sijajua hata mimi kwa kweli.
Bado kabisa.
Yaani sielewi elewi hata mimi.
Sawa bana.
Naam.
Bana mama, we ni mtu ambaye unajua vingi na imani kwenye hilo.
Naam.
Natamani tulidiskasi hili kwa namna moja au nyingine, useme neno lako lakini pia jicho lako lina mtazamo gani kwenye hili.
Ndiyo.
Umetoka kwenye sehemu ambayo ulikuwa ukifanya kazi kwa namna moja au nyingine, ukafika sehemu ukatamani kufanya kazi sehemu nyingine na watu wengine, ile sehemu ya mwanzo ukaikashifu, ukaongea maneno mengi, mwisho wa siku ukarudi pale pale. Mwisho wa siku tunakuona hapo uko kwenye mahusiano na mtu ambaye sehemu ya kwanza ulifanya kazi lakini ukaikashifu kwa maneno mabaya sana. Kwa upande wako, mtu wa design hii huwa unamuona ni mtu wa aina gani?
Aliyechapwa fimbo na dunia. Wanasema usipofundishwa na mamako dunia itakufunza.
Okay.
Na ukifunzwa na dunia ndo walimwengu wenyewe. Walimwengu wanafundisha vibaya sana. Na ukimwona kweli mtu karudi, maana yake ni jambo jema, jambo zuri, jambo la amani, jambo la mfano wa kuigwa. Ya kwangu mimi mtu wa namna hiyo namuona ashajitafuta, kajipata.
Kajipata. Okay.
Yes.
Kwa Harmonize kurudi kwa hili linalosemekana kuwa amerudi na mahusiano na Esma Platnumz kama ambavyo aliposti yeye kwenye page yake, japo kwa ameifuta, lina ukweli ndani yake na Harmonize sasa hivi amejipata.
Kajipata na ni jambo jema, jambo zuri kwa kweli.
Okay. Na ni kweli Harmonize atakuwa na mahusiano na Esma inavyosemwa.
Inavyosemwa asilimia 99.9999 .99.
Na ushahidi mnao.
Inavyosemwa. Yes.
Kwa dada yetu pale aoni kama atakuwa amejitafutia nafasi labda kujitoa kwenye lebo fulani hivi ya WCB kule, amejipunguzia ukaribu na kakake na nini kutokana na kuingia kwenye mahusiano na Harmonize.
WCB haina sera hizo.
Okay.
WCB mimi nadhani wana mambo mengi ya kufanya. Sio kwa kuhangaikia hayo, na ndio maana tunaona mara zote rafiki yetu Harmonize ndo anayehangaika tu, kila kitu anafanya yeye. Lakini hii pia inatufundisha ukubwa. Pia WCB wanaonyesha ukubwa wao. Harmonize pia anaonyesha dhamira yake njema, huenda ana regret. Ya, kwa hiyo mimi binafsi nawaombea kwa Mungu awafanyie wepesi pande zote mbili, jambo liwe jambo. Hivyo.
Sawa. Kuna hiki ambacho niliwahi kukisikia kwamba eti hawa watu wawili waliwahi kuwa na mahusiano kabla ya ndugu yetu kung'atuka kwenye ile lebo kwenda kwenye lebo nyingine. Kuna ukweli ndani yake hapo?
Hapo zamani inasemekana, yalisemwa.
Ilikuwepo. Kwa sasa hivi amerudi pale pale ambapo alitoka.
Ni marudiano tu.
Ni marudiano kama alivyotoka kwa Kajala alafu akarudi tena.
Naam, naam.
Mbona ndugu yetu kama amekuwa mtu wa kwenda sehemu ambazo aliwahi kutoka anarudi tena mara ya pili, ni kwamba hana sehemu nyingine za kwenda kwa jinsi tunavyomuona ama?
Anaonekana ni mtu ambaye mwepesi sana wa kusamehe.
Okay, sawa sawa.
Mwepesi sana wa kukumbuka.
Labda ex wake anamkumbuka na miss ana nini hivyo. Na ndio maana tunaambiwa mpaka leo hii hajafuta tattoo ya Kajala na Paula mguuni kwake. So for this, mbali ya yote utundu wake Harmonize, lakini anaonekana pia ana moyo mzuri, ana moyo wa kujirudi. Unajua hakuna binadamu mkamilifu.
Kweli.
Na kwa hilo waweke vizuri tu mambo ya vizuri.
Ndoa ipite. Sisi tunaomba dua ndoa ipite.
Ikifika siku ya ndoa jamani, tutaona taratibu, tutazia.
Mbona sasa umecheka? Au kwa mtazamo wako hapa hatuwezi kuona ndoa kati ya watu hao wawili?
We never know, kwa sababu ukiangalia historia ya Harmonize ni historia ambayo magirlfriend zake anaweza akawa vishapete. Tulimuona Sara Mzungu aliolewa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, jamaa hana mchezo ule.
Aliolewa kabisa ndoa ya Kiislamu.
Lolote linaweza likatokea.
Neno moja kwa
Kina Jembe ni Jembe wamekaa tayari tayari pale, wakiambiwa milioni 15 za harusi wanatoa.
Kwa kina Jembe ni Jembe wana uwezo wa kumrudisha Harmonize sehemu ambayo alishatukana akatoa matusi kama yote, akaona sehemu ananyonywa na nini.
Akitaka Harmonize, sasa ndio management yake.
Okay.
Anakaa nao chini.
Wanazungumza.
Wanazungumza. Kama inawezekana inawezekana, kama haiwezekani haiwezekani.
Kabisa. Kabisa. Sawa. Neno moja kwa Sheikh Mansuri kutokana na hiki ambacho dada yake, kipenzi chake kabisa, anachokifanya, kutembea na mhasimu wake, ama naweza nikasema kutembea na mpinzani wake kwenye industry ya muziki, lakini pia kutembea na firstborn wa WCB.
Si uoni ukubwa wowote wa kumsumbua Diamond kuhusiana na swala ile. Yeah, ila kikubwa pande zote mbili wawe watulivu. Yeah, hii ni nchi bwana. Na juzi katoka kuchaguliwa balozi wa malaria. Kwa hiyo hii ni nchi, kikubwa ni mipango, mafanikio ni mipango iliyofanyiwa kazi. Kwa hiyo na mipango mizuri, hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Hakuna.
Sisi tunamwombea dua Sheikh Mansur akubali barua na mahali pia akubali.
Yes. Yes. Hivyo.
Tuko tayari kusherehekea harusi kama mawivi. Tutakuwa kwenye lebo gani? Mimi nitakuwa kwenye huku engo ya mwisho mwisho, utakuwa kati.
Katikati. Kote kote.
Sawa. Mimi nataka tulizungumzie hili la chawa mama kwanza. Kuna baadhi ya watu wamekuwa waki attack sana hiyo crew yenu ambayo mmeianzisha, lakini pia wakizungumzia vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiupande wako neno chawa lina maana gani?
Chawa ni muunganiko wa vijana wazalendo ambao wao kazi yao kubwa ni kuwa mabalozi wa serikali hii hapa. Kuwa balozi ni kuwakumbusha wananchi kuna jambo gani zuri, kuna jambo gani lenye mtihani, na kwenye mtihani tunafanya nini, tunaacha nini hivyo. Na kitu ambacho kinakosekana haswa katika nchi yetu hii hapa ni mtu wa kutuonyesha, kutukumbusha, tena atuonyeshe kwa picha, atuonyeshe jamani kwa macho mawili na sisi tuone. Watu wa aina hiyo wamekosekana. Na sisi hapa Chawa ndio tupo kwa ajili hiyo. Na tunawakaribisha wananchi wote tushirikiane, tuifanye nchi yetu iwe nchi namba 1 kwa amani, vivutio, maridhiano na kadhalika.
Okay. Kwa nini mliamua kujiita machawa na si jina jingine?
Chawa ni rafiki wa mtu fulani. Chawa ni ina maana nyingine kabisa ukienda kutazama kwenye kamusi.
Okay.
Lakini chawa pia kinaweza kuwa ni chama cha wazalendo. Chawa ina maana kubwa pana ambayo kwa namna moja hadi nyingine imetufikisha hapa tulipo kwenye Samia. Tunamuomba atuvushe kwa mwaka 2025.
Okay, hata kama kina Baba Levo wale wakiitwa machawa ni sawa kutokana na maana nyingine ya kuwa ni rafiki wa mtu fulani.
Yes, inawezekana kabisa.
Sasa tuende kwenye hili, tunaona penzi limekuwa penzi jipya hapa kati. Tunaona Marioo na Paula, penzi limekuwa hot hot. Juma ni mtu namba moja anayeposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ile kitu ni kiki. Mtazamo wako na jicho lako kwenye hili?
Wale watoto wako kwenye mapenzi, wanapendana Kweli tena wale watoto wanapendana.
Bwana. Mama, tuwe serious kwenye hili.
Na niwakumbushe tu kwamba wanatakiwa watulie. Nakumbuka mimi kwenye usichana wangu, baada ya kuingia kwenye mahusiano nilidumu na mista wangu kama miaka 8 hivi au 9. Ups and down, ups and down, lakini maisha yanaenda. So for that nawashauri watulie. Mengine yote yatafuata.
Wawe watulivu, watulie kwenye mahusiano yao, wawe na nidhamu. Mambo yasipitilize. Tusije tukatazama kwenye video za ex bule.
Tusije?
Tusije tukatazama video za ex bule kwenye Snapchat zao.
Kwa sababu anajirekodi sana.
Wawe watulivu.
Lakini inaonekana kama kuna watu bado hawaja move on kwenye mahusiano hayo. Tunamwona Mimi Mars akijirekodi video za Rayvanny, na huku Rayvanny akiposti kana kwamba bwana Rayvanny hajakubali kabisa Paula kudate na Marioo.
No.
Na wala yule ndugu yetu Mimi.
Rayvanny yuko busy na Faima jamani, mwacheni mtoto wa watu. Uncle Ray yuko busy na Faima na mengineo yote yanayoendelea kuhusiana na Rayvanny na Faima ni mipango iliyofanyiwa kazi kwa kweli. Wana familia yao, mtoto wao, kwa hiyo tuwaache, tuangalie tu kwamba kuna new couple. Habari ndio hiyo.
Na mimi je? Mimi Mars.
Ya mimi sasa ndio kamaliza jamani, tumemaliza, ngoja niwaage.
Bana, mimi naonekana kama hajamove japokuwa mamangu kagoma kabisa kuzungumza. Mama, zungumza kwenye hili. Mimi kweli kamove?
Amemove.
Kamove?
Amemove.
Sawa bwana. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.